Mikoko ni miti inayoota baharini ambayo ina manufaa mengi kama vile kupunguza kasi ya mawimbi makubwa ya bahari ambayo yangeweza kusababisha uharibifu na pia hutoa mazingira mazuri ya samaki kuzaliana. Kutokana na faida hizo na nyinginezo, zaidi ya wakazi 200 katika kisiwa cha Msangamkuu mkoani Mtwara wanalazimika kujitolea kupanda miti hiyo kando kando ya bahari ili kukinusuru kijiji chao kumezwa na kupunguza kasi ya mawimbi baharini.
Hii mikoko inapandwa kwa sababu ya kuimarisha fukwe zetu ili kuzuia mmomonyoko wa ardhi kutokana na uwanda huu wa bahari. Kwa hiyo faida za upandaji huu wa mikoko, kwanza inaimarisha ardhi ya ukanda wa bahari, lakini pia tunapanda mikoko ni mazalia ya samaki. Kwa hiyo hizo ndo faida ambazo tunaweza tukazipata kwa siku za baadaye.
Mikoko inazuia maji kuja kwa spidi sana kwenye maeneo ya majumba, lakini pia inazuia kuhifadhi samaki na wadudu wengine wote ambao wanaishi baharini.
Wananchi wa kisiwa cha Msangamkuu kwa kiasi kikubwa kipato chao kinategemea shughuli za uvuvi, lakini kwa sasa wanapata ugumu kutokana na uhaba wa mazalia ya samaki.
Unaona, samaki siku za nyuma ilikuwa wanapatikana kwa ukaribu sana na ili koko, lakini sasa hivi wametoweka. Ndio maana sisi tukaona umuhimu kwa ajili ya uendelezaji wa upandaji wa mikoko.
Alafu yenyewe kwanza inatunza mazingira kwa maana ya kwamba inatunza bahari kuto kunini kuliwa. Kwa hiyo na inasaidia kwa ujenzi na shughuli nyingine za kijamii.
Momi Ali ni ofisa uvuvi wilaya ya Mtwara, naye ameshiriki zoezi la upandaji wa miti ya mikoko.
Hii tunaita ni buffer solution ya sumu, yaani kwamba sumu zinazopatikana baharini na huku juu zinachukuliwa na mikoko, yaani mikoko ina uwezo wa kuchuja sumu, kwa hiyo na kuacha mazingira ya bahari yakiwa safi. Lakini vile vile tunavyojua kwamba sasa hivi mazingira yetu yanaathiriwa sana na masuala ya mmomonyoko wa ardhi. Kwa hiyo kupambana na swala la mmomonyoko wa ardhi, kwa hiyo mikoko inachukua sehemu kubwa sana ya kuzuia mmomonyoko wa ardhi katika pwani zetu kama BMU inavyojishughulisha. Maana BMU inajishughulisha na masuala ya kuangalia rasilimali za bahari na pwani.
Kando na mikoko, mimea mingine inayopandwa baharini ni mwani ambao unatumika katika kuzalisha sabuni, mafuta, juice, chocolate na bidhaa nyingine. Mmea huo unapatikana katika rangi tofauti tofauti ikiwemo kijani, nyekundu, kahawia na nyeusi.